Karibu Tuzo Online.
Kila binadamu ana kile alichojaliwa na Mungu. Siku zote anachoamua mmoja kula huenda kikawa sumu kwa mwingine. Chakula anachokula mtu kinaenda sanjari na hali yake ya kiafya. Wengine huumwa hadi kusababisha kupoteza uhai, na hii ni baada tu ya kupendelea kuchanganya chakula. Mtu mmoja anaweza kula sawa na kwa urahisi, ila kwa mwingine kikageuka sumu. Hali hii huchochewa zaidi na matokeo ya baadaye pale unaposhindwa kuweka mchanganyiko sahihi na wenye afya zaidi. Kila aina ya chakula ina faida yake, ila kinapochanganywa kinaweza kusababisha shida kwa mtu. Kwa watu ambao wanataka kuchanganya lishe ili kupunguza unene na vichocheo vyake, ni vyema kushauriana na wataalamu jinsi ya kupanga lishe bora. Mtaalamu wa lishe wa Nigeria anajulikana kama Habiba Haruna. Yeye anasema kuna aina 6 za chakula ambazo zinaweza kuwa sumu kwa mtu yoyote yule. Namba 1 ni samaki na maziwa. Samaki na maziwa ni vyakula vyenye virutubisho lukuki, na kuvichanganya katika sehemu moja vinaweza visiwe na uwezo wa kutengeneza virutubisho sahihi, na hii inaweza kuleta shida baadaye. Mwili wa binadamu hauhitaji vyakula vya aina tofauti vyenye kemikali za aina moja kuchanganywa, na hii endapo utachanganya huweza kusababisha sumu itakayopelekea mtu kutapika na hata kuharisha. Namba 2 ni maji ya limao na maziwa. Maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yaweze kukatika. Ikiwa mtu atachanganya maziwa na maji ya limao, anaweza kutengeneza sumu. Vile vile yanaweza kuleta shida katika moyo. Namba 3 ni karanga na mafuta ya mzeituni. Karanga ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu na hutumika katika sehemu nyingi sana. Pia karanga ina kiwango kikubwa sana cha protini na wanga. Vile vile karanga ni moja ya virutubisho muhimu katika lishe, haswa kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito. Kwa mafuta ya mzeituni yana msaada mkubwa pia, hasa katika masuala ya tiba kwa baadhi ya magonjwa. Lakini mchanganyiko wa mafuta hayo na karanga yanaleta shida, ila inashauriwa kutumika pale moja inapokosekana, lakini sio kwa pamoja. Namba 4 ni dawa pamoja na sharubati ya limao. Kuchukua dawa na kuchanganya na kitu chenye gesi ina madhara makubwa. Wataalamu wanasema kuwa kunywa dawa na soda kama Fanta au Coca-Cola inaweza kukusababishia kifo kutokana tu na ongezeko kubwa la gesi. Lakini pia wanasema kuwa limao au kinywaji chochote chenye gesi hakipaswi kuchanganywa na dawa, ni hatari kwa afya. Namba 5 ni nyama na mayai mabichi. Kuchanganya nyama ambayo haijaungwa na mayai mabichi inaweza kusababisha matatizo katika mwili wa binadamu. Inaweza kuwa sumu kwa wengine. Zingine zinaweza kusababisha kutapika na kuhara kwa sababu haifai kutumika hivyo. Nyama mbichi inaweza kusababisha athari ikiwa usindikaji wake haufuatwi ili kupunguza viwango cha virutubishi vilivyomo. Mtaalamu anasema kuwa mayai mabichi hayana virutubisho kwenye mwili wa binadamu. Yakiwa bado kwenye hali hiyo, hayapaswi kuliwa mpaka pale yatakapochemshwa au kukaangwa ndiyo hujenga mwili. Wataalamu wanashauri watu kula kile wanajua kwa sababu kitakuwa na faida na haitawasababishia matatizo yoyote. Kujaribu kitu kipya kunaweza kuwa na faida kwa wengine, lakini pia kunaweza kuwa na madhara. Kuna aina nyingi sana ya vyakula ambavyo vikichanganywa vinaweza sababisha madhara. Mtu anapaswa kuwa mwangalifu katika uchaguzi wa vyakula. Ni vyema aweke vyema virutubisho na kuepuka kuvichanganya. Nikumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kulike, kucomment na kushare.